Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri, na leo tulikuwa na session moja ya kuendeleza kile ambacho mwalimu alikianzisha kwenye wiki hii kuelekea mechi dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, uzuri kwamba wachezaji wote wako fiti kwenda kuipambania klabu ya KenGold. Morali iko juu sana, mbinu zimeingia kwa ufasaha, walimu wamerekebisha makosa yote ambayo yalijitokeza dhidi ya Pamba pamoja na Mambali.
Dirisha la usajili linakaribia na vijiwe vya kidigitali vimekuwa vikiwahusisha na nyota mbalimbali ikiwemo Saidi Ntibazonkiza Saido. Pengine taarifa hizi zina ukweli kiasi gani ndani yake?
Ni kweli tumefanya mazungumzo na Saido, lakini bado hatujakamilisha mazungumzo yetu dhidi ya Saido kwa sababu yeye ana mahitaji yake na klabu ina mahitaji yake. Kwa hiyo tumezungumza naye Saido, lakini bado hatujamsajili. Baadhi ya nyota tayari tumekwisha malizana nao na soon tutaanza kuwatangaza mmoja baada ya mwingine tukifika Dar es Salaam kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya KenGold wanafahamu kuna nyota wengi ambao tuliwahitaji na tutawatangaza muda sio mrefu. Kuna nyota mmoja watu wanajitangazia kwamba wamemsajili, lakini yupo kwetu, tumeshamsajili. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana ambao
Mbona kama ni Deus Kaseke huyo?
hapana, kuna nyota ambao watu wanajipigia kifua wanasema tumemsajili, lakini bado hajamsajili. Kuna nyota wengi ambao tumewachukua. Unajua kikosi chetu watu wengi walikuwa ni sio experience. Kwa hiyo tumejaribu dirisha dogo kuongeza experience kutokana na mahitaji ya mwalimu. Tunasajili sisi klabu ya KenGold kutokana na mahitaji ya mwalimu. Ndio maana wachezaji wote ambao mwalimu anawahitaji basi tumewachukua na wengine tunamalizana kuongea nao. Basi tuombe Mwenyezi Mungu ikifika dirisha dogo kufunguliwa, basi huenda mkawasikia wachezaji ambao sisi tumewahitaji katika kikosi chetu ya klabu ya KenGold, na hapo ndio tunakwenda kuanza ubaya wa ligi ambao kila mtu ataonja kikombe cha kufungwa na klabu ya KenGold.
Lakini kwa Saido Ntibazonkiza, namna ambavyo mnazungumza naye, pengine anatia imani ya kusema kwamba tutamuona tena nchini Tanzania.
Mazungumzo yamefika pazuri kama 70% hivi juu ya kuzungumza na Saido, lakini bado tunapambana. Tunajua naye pia ana ofa nyingi. Tumezungumza naye, lakini anachozungumza kwamba kuna ofa nyingi sana ambazo amezipata kutoka katika vilabu vya Tanzania, lakini pia ofa mojawapo ya klabu ya KenGold. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana ili kuhakikisha tunamchukua, lakini kama tukimshinda basi tutafanya replacement ya wachezaji wengine, maana pia Tanzania kuna wachezaji wazuri, lakini hata pia nje ya Tanzania tunaweza kuangazia jicho tukapata wachezaji wazuri zaidi ambao wataweza kutusaidia katika kocha ya klabu ya KenGold.
Lakini mpambane zaidi, maana na Saido ni bonge la mchezaji, kila mmoja anamfahamu.
Yes, kupambana tunapambana, lakini kama ikishindikana imeshindikana. Huwezi kugeuza nyekundu kuwa nyeupe, kwa sababu kama ikishindikana imeshindikana. Lakini sisi mahitaji yetu ni kupambana kuwa naye, sio Saido. Tuna wachezaji wengi sana ambao tunapambana nao na wataingia katika dirisha dogo la klabu ya KenGold msimu huu na unaoendelea.
Yes, anakuja kuleta kitu kikubwa sana kama watafanikisha kumsajili, kwa sababu kama umemsikia hapo msemaji wao, afisa habari wao anakuambia kwamba wana wachezaji wengi ambao wamewasajili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye raundi hii ya pili, na naamini kwa asilimia kubwa sana watakuwa wameenda kusajili wachezaji ambao wana experience ya mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo hao waliowasajili na haya mazungumzo ya Saido Ntibazonkiza, kama watafanikiwa kumpata mchezaji kama huyu, nadhani anaenda kuongeza kitu kikubwa sana, kwa sababu Saido Ntibazonkiza anaifahamu ligi ya Tanzania bara, anafahamu ugumu wake. Tumeona performance yake kipindi yupo Young Africans, akaja kuionyesha performance ile japokuwa haikufikia kwenye level ile ile kipindi yupo na Geita Gold. Kitu gani alikipeleka Geita Gold? Angalia ile motivation aliyokuwa nayo kipindi yupo Geita Gold, jinsi gani experience yake ilikuwa inawafanya Geita Gold waamini kwamba wana kiongozi uwanjani, wana kiongozi nje ya uwanja, ni mpambanaji haswa, ni mtu ambaye hakubali kushindwa, ni mtu ambaye anatamani mafanikio. Kwa hiyo kuwa na mchezaji wa design hii kwa timu kama KenGold, kama watafanikiwa kumpata, naamini kwamba wanaweza kuwa wanaishi yale maisha ya ndoto yao, kwamba wanaweza kabakia kwenye ligi kuu.
Ehe, Nation, wewe unasemaje katika hili la
Ya, atawasaidia vizuri tu kwa sababu cha kwanza ni experience ya kwake, lakini anakwenda kwenye timu ambayo ina hali mbaya. Katika mchezo wao 13 wamefunga mabao 8 pekee. Saido ni mchezaji ambaye ni namba 10.
Ndiyo.
Anatengeneza nafasi kwa wengine, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Lakini Saido ni free kick taker. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira ya foul na ikazama moja kwa moja. Kwa hiyo anakwenda kuongezea kitu pia kwenye dressing room. Ukubwa wake ni rahisi yeye kuongea na wachezaji wenzie kwamba tunatakiwa kupambana, tunatakiwa kujituma Kuhakikisha kwamba hatupotezi michezo au tunapambana kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa. Kwa hiyo anakwenda kubadilisha vitu vingi ndani ya uwanja, kwenye pitch, kiufundi anakwenda kuwaongezea, lakini hata akiwa na wachezaji wenzie kambini na hata wakiwa mazoezini, uwepo wake ni faida kubwa sana kwa wachezaji, kwa sababu anakwenda kuamsha morali kutokana na experience yake. Ni mchezaji ambaye amecheza mpaka ligi kuu ya Ufaransa, amecheza klabu ya Simba, amecheza klabu ya Yanga, klabu kubwa zote mbili nchini. Kwa hiyo anapokwenda kuongea na wachezaji walioko pale, ni wazi kabisa kwamba atakuwa na kitu cha ziada, atawaongezea kwenye morali na pia hata kiufundi. Kwa hiyo naamini ni mchezaji mzuri na atawasaidia.
Sawa. Ali Lwambano, wela kwako liko wapi hapo?
Binafsi naamini ukiangalia CV ya Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wana profile kubwa kwa hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ukienda ukisajili kwa profile, unaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwasaidia. Lakini changamoto tunaangalia current form, je, ni kitu gani ambacho anaweza kwenda kuofa. Kumbuka hili ni dirisha dogo, na kwenye dirisha dogo usajili ambao unakwenda kufanyika ni kana kwamba umeona kilaka, kwa maana kwamba suruali yangu imechanika hapa, sasa unakwenda kuziba hicho kilaka. Na bahati mbaya zaidi, kwa taarifa ambazo nilikuwa napitia pitia, nimeona kwamba Saido Ntibazonkiza mpaka hivi sasa hana timu, kwa maana pia naye anahitaji muda ili aanze kuwaka kwenye ligi. Wakati Ken Gold hawahitaji mchezaji ambaye wampepee mpaka awake, wanahitaji mchezaji ambaye yuko tayari anakuja kwenda kuisaidia timu. National kwa nazungumza hapa ni timu ambayo imefunga mabao 8. Nazungumza msimu uliopita, miongoni mwa wachezaji ambao alifunga mabao mengi alikuwa ni Saido Ntibazonkiza pale Simba, alifunga mabao 11 na ana assist 3. Hiyo ni performance ya msimu uliopita ambapo alikuwa na timu kuanzia kwenye pre-season mpaka msimu unatamatika bado alikuwa na timu. Kwenye michezo yake mitatu ya mwisho alifunga mabao 4 na ana assist 1. Ukiangalia kwenye msimu uliopita unaweza kuona kwamba ni mtu ambaye anaweza kwenda kuwasaidia Ken Gold. Lakini bahati mbaya huyu mchezaji hatujui fitness level yake iko kwa kiwango gani, hatujui huko alikokuwa, utimamu wake wa mwili na namna gani ambavyo anaweza kwenda kuisaidia klabu ya Ken Gold. Kumbuka anapokwenda kusajiliwa na Ken Gold, Ken Gold wale wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwenye idara ya ushambuliaji ni kama wanapumua, wanasema sasa amekuja mtu ambaye anaweza kuja kutusaidia. Lakini huyo mtu ambaye anakwenda kuwasaidia yeye tayari takribani miezi kadhaa alikuwa hana timu na alikuwa hachezi kwenye ligi yenye ushindani. Hiyo ndio hofu yangu. Ken Gold wameangalia profile ya Saido Ntibazonkiza, ni profile kubwa kuwa na mchezaji wa namna hiyo, lakini ndani ya uwanja tunasubiri maajabu, ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kuwasaidia. Hata wakati anafanya vizuri na Geita Gold, alikuwa ametoka kucheza kwenye baadhi ya timu, alikuwa ametoka kucheza, nadhani alikuwa Yanga, alipumzika muda mchache akaenda kuanza na Geita Gold kuanzia mwanzo wa msimu. Ametoka hapo ameenda Simba, amewaka kwa kuwa aliingia dirisha dogo na tayari alikuwa ameshaanza kuonyesha performance bora alipokuwa na Geita Gold. Kwa hiyo kwa Ken Gold inaweza ikawa tofauti kwa kuwa anakwenda kucheza akiwa tayari hajatoka kwenye mashindano. Kwa hiyo naye pia anahitaji muda, anahitaji kuweza kuonyesha ule ubora wake, anahitaji muda kuweza kuprove kitu ambacho yuko nacho.
Bana, ni kuhusiana na taarifa ya Saidi.